Ni gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana. Ni kwamba nimeweza kupata tetesi ambazo zimeonekana kuenea katika mitandao ya kijamii na hasa mwanadada Zuhura, huyu almaarufu kama Zuchu, kuonyesha video akiwa nyumbani kwake, lakini pia tunaona ni video ambayo kwa namna moja ama nyingine inaashiria vitu fulani fulani. Sasa tega sikio usikie kilichotokea. Baada ya kuweza kuweka video akiwa anatembea katika nyumba yake, unaambiwa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa pengine labda ana kibendi. Kibendi hapa anamaanisha ujauzito, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine imekuwaje katika muonekano ule, na kwa namna moja ama nyingine wengi wakaenda mbali na kusema kwamba atakuwa anavaa vigodoro ili kuweza kumteka Simba. Lakini ukiangalia katika ile party ambayo ni birthday ya dada yake Diamond Platnumz, tunaona Zuchu pamoja na Diamond waliweza kurudiana. Ni kuibie tu siri ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond, Diamond aliweza kumblock Zuchu, alimblock Zuchu na watu wengi hawakulifahamu hilo, ile ni wachache sana waliweza kulifahamu. Lakini unaambiwa kwamba katika ngoma zote mbili zote Diamond ni kwamba ndizo ambazo zimemrejesha Zuchu, kwa sababu ameweza kuelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye. Sasa basi kupitia hiyo tetesi inasemekana kwamba familia nzima, nazungumzia Mama Dangote, Esma Platnumz, walikuwa katika maelewano yao yalikuwa ni hafifu sana pamoja na Zuchu, maanake walikuwa katika ugomvi. Maanake ukitizama kabisa ni kwamba tangu Diamond ya posti ngoma au pengine tangu Diamond atoe vibao vyake vikali, au sio, tumeona Mama Dangote hajamposti Zuchu kama ilivyokuwa kawaida yake. Lakini pia hata kwenye ile katika ile sherehe ya mtoto wake Esma Platnumz, tunaona Mama Dangote wala hajaposti. Hajaposti kile kipande cha video ambacho kilimuonyesha Diamond pamoja na Zuchu wakiwa pamoja. Ni kitu ambacho Mama Dangote ni pia hataki kuona Zuchu akiwa karibu na mwanae Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe katika matakwa yake hamkubali mwanamke ambaye hana heshima. Lakini pia tuliona katika birthday hiyo tunaona ameweza kumtakia heri mwanae Esma Platnumz. Lakini kwa upande wa Zuchu ni kwamba Zuchu ni kwamba hakuweza kuonekana katika kipande kile cha video katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Unaambiwa kwa mambo yameonekana kwenda kombo kwa upande wa Zuchu, kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Lakini sasa katika moja ya ujumbe ambao ameweza kuweka, aliweza kuandika Zuchu tena aliandika akisema kwamba be careful, be careful kwa watu ambao wanaweza kuja kujionyesha kwako, au sio? Sasa kwa tafsiri hii tu ni kwamba Zuchu ameshagundua kwamba ni wapi amekosea, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoa ushauri kwa watu ambao walikuwa pengine wanajaribu pengine kumbeza, lakini pia kumbadilikia. Kama unavyojua ni kwamba yeye mwenyewe Zuchu amepitia majanga makubwa sana, na kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakiona kabisa kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimfuatilia. Na kwa namna moja nyingine wanajaribu kuonyesha kwamba wana upendo wa dhati, lakini end of the day ni kwamba watu hao wanabadilika. Aliweza kuweka ujumbe huo. Na mimi pia nimeweza ku screenshot. Sikutaka kuweka iana kwa sababu Zuchu ni bonge moja la artist. Sasa nitakuweka katika ujumbe huo katika video ijayo. Kwa hiyo Zuchu inawezekana Mama Dangote hajapenda kitendo chake cha kubeba ujauzito wa Diamond. Kiufupi inaonekana kabisa kwamba hawajapendezwa na swala hilo, na ndio maana tunaona sasa hivi Diamond na Zuchu wanajaribu kurudi rudi, lakini Mama Dangote ameonekana kuweka ngumu kwa sababu ni kitu ambacho Mama Dangote hakipendi hata kidogo. Haijajulikana bifu hili linaanzia wapi, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba kimechafuka huko, kimechafuka kweli kweli. Na kama unavyojua Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole ni washikaji, lakini pia inaonekana kuna mambo mepesi mepesi ambayo ameshampenyezea Mama Dangote. Una mambo gani, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ujauzito wa Zuchu aliombebea Diamond Platnumz?
Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.